Zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwamba imamu wa msikiti wa Nyankumbu Lake Oil aitwaye Abdurrahman Yasini Muha na ni mkazi wa Nyankumbu na ni mwalimu wa madrasa ametekwa au amechukuliwa na watu wasiofahamika. Uhalisia ni kwamba imamu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watuhumiwa wengine kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Lakini kutokana na aina za tuhuma alizokuwa nazo na kulikuwa na watuhumiwa wengine ambao bado walikuwa hawajakamatwa, hivyo swala lake la kukamatwa kwake lilikuwa ndio maana hatukuliweka wazi. Lakini baada ya kukamilisha ukamataji wa timu nzima ambayo ilikuwa inatuhumiwa na tuhuma hizo, tumeamua tuiweke wazi kwamba imamu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watuhumiwa wengine, na uchunguzi unaendelea. Ukikamilika atafikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili, tuhuma za kihalifu, kujihusisha na matukio ya kihalifu. Ni kweli mkoa wa Geita umekuwa na changamoto ya watu kupotea, sio wanne, zaidi ya wanne watano katika mazingira ya kutatanisha, lakini mkoa wa Geita umekuwa na changamoto nyingi za visasi. Kuna baadhi wengine wamepatikana. Kuna mtu alitekwa katika staili kama hiyo, lakini akaenda akaachiwa Tabora. Stori anayoielezea baada ya kupatikana ni ndefu. Lakini kuna mtu mwingine pia alitekwa akaenda akapatikana Kagera. Na katika maelezo yake baada ya huyo mtu kupatikana ni kwamba kuna watu walikuwa na visasi nao, kwa hiyo walikuwa wanataka kumlipizia kisasi. Matukio ya aina mbalimbali, mengine yanakuwa ni ya uhalifu kama uhalifu, wengine wanakuwa ni wahalifu, lakini wengine ni kulipiziana visasi. Kwa hiyo inategemea na aina ya tukio, na yote tumefungua majalada ya uchunguzi na tunaendelea kupeleleza. Na baadhi tumewapata kama alikamatwa na chombo cha dola, kwa mfano kama polisi, wengine tuliwapata kama kuna baba alipotea Katoro, lakini tulikuja kumpata Mwanza, alikuwa na tuhuma zake. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi ndani ya vyombo akapatikana kwamba alikuwa amekamatwa na polisi na alikuwa anaendelea na tuhuma zake Mwanza, na tulielekeza familia ikaendelea. Kwa hiyo matukio kweli yapo, ila yana sababu tofauti tofauti tofauti. Tatizo ni kwamba perception ya jamii ni kwamba kila tukio wanahusisha polisi moja kwa moja. Kama polisi anahusika, polisi sisi kazi yetu ni kukamata na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Kuna mazingira ambayo lazima kamanda atajulishwa kutoka labda kama ni chombo cha ndani yetu, na hata kama asipojulishwa tunafuatilia na hatimaye tunapata. Lakini kama ni chombo tofauti na sisi polisi, na vyombo vyenye mamlaka ya ukamataji ni vingi, ndio maana sasa labda kama ni chombo inakuwa ni ngumu sisi kupata taarifa, lakini kama ni vitu vingine, wengine tunawapata, amekufa, wenzake wameenda wamemfukia katika mambo ya migodi haya, wanapotea, wanamkamata, wanapotea, mwisho siku tunafuatilia. Kwa hiyo matukio yapo aina tofauti tofauti na tunayafanyia kazi na tunapata majibu, na ambayo mengine mpaka leo bado hatujapata majibu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.